Kwanza ameharibu saumu, na vile vile ile saumu atakuwa ameiharibu kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, kwa sababu yeye anafanya kile kitendo kwa makusudi.
Mm. Mm. Ndio. Kwa makusudi.
Kwa hivyo iwe amejificha haonekani na watu, au anafanya live watu wanamuona, saumu yako itakuwa imeharibika na bado dhambi atakuwa anazipata, kwa sababu saumu kaiharibu kwa makusudi, lakini vile vile anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya jambo ambalo limekataliwa kwa sababu linamdhuru, lakini vile vile kuharibu mali bure, yote ni mambo ambayo yamekataliwa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huyu tunamwambia aache haya maswala, asifanye hivyo.
Ndio. Sasa inawezekana kweli watu kuacha hilo, maana ni wagumu kidogo.
Naam. Ndiyo, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambayo ni ndo sheria.
Ndio. Ndio.
Sheria manake ni jambo la lazima, utake usitake.
Mm. Ndio. Imewekwa hilo.
Hata kama huo umezoea hivyo, dini haiendi kimazoea kwamba mimi nimezoea dhambi kwa hivyo siwezi kuacha.
Mm. Mm.
Au mimi nimezoea mema siwezi kufanya nini. Mema utaendelea nayo, lakini katika kama jambo ni baya, hata kama umelizoea, unatakiwa uliache, kwa sababu dini inataka uliache.
Ndio. Mm. Ndio, tayari kanuni zimeshapangwa kwamba kile jambo tulifanya hivi ili tusifanye.
Huna khiari. Ndio tayari, ndio kanuni tayari ishakuwa hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna khiari.
Naam.
Ndio.
Sawa ustazi, na tuzidi kuendelea mbele. Mtazamaji wa Asam Online TV, tupo ndani ya mada yetu ambayo tunazungumza kujizuia na maovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado tunazidi kupata uchambuzi ili yote mambo ambayo tunatakiwa sisi kuyaacha, na yakiwa dhahiri na yakiwa ambayo ni siri, basi yote ustazi hapa anasema kwamba yote tunatakiwa tuyaache.
Naam.
Ustazi, moja kwa moja, kuna kanuni ambayo ama kuna nukuu wengi ambao wanapenda kuitumia, na mimi acha ni nukuu hapa.
Naam.
Wanasema kwamba Ramadhani ni mwezi wa mchana, tukifika usiku sio tena Ramadhani.
Naam.
Kwa hiyo yote yale sisi tunaweza tukayafanya, yale ambayo tumejizuia mchana tunaweza tukafidia kwa muda wa usiku.
Naam. Naam.
Hapa vipi ustazi wangu?
Maneno haya
Mhm.
kwanza kabisa wanaosema maneno kama haya ni wale ambao wamefidikia katika madhambi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ndio. Naam.
Jambo la kwanza wanatakiwa watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Ramadhani wasitofautishe kati ya mchana na usiku.
Ndio. Ndio. Mm.
Ramadhani yote ni Ramadhani, na yote yanayotakiwa kufanywa katika kuhusu madhambi yanatakiwa kuachwa mchana, madhambi yaachwe mchana pamoja na usiku.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Na usiku.
Hakuna dhambi hata moja inayoruhusiwa kufanya mchana au kukatazwa mchana alafu ije iruhusiwe usiku.
Naam. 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 Ni ittaqillah haithu ma kunta.
Itaqillaha haithuma kunta, mche Mungu popote ulipo na wakati wowote ulioko.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna tofauti katika upande wa dhambi kati ya mchana na usiku.
Naam. Mm. Naam.
Pote ni mchana na usiku ni sehemu tukufu.
Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tujichunge zaidi.
Naam. Na wengine ustazi wangu hapo hapo wanasema kwamba hii tunajizuia tu, kujizuia kula na vyote ambavyo vinatamani, lakini sasa ikifika muda usiku anasema kwamba bwana, mimi huu usiku mimi siwezi bwana. Na ndio maana hata nimezungumza hapa katika wale ambao wanavuta zile sigara na watumia ule muda wa usiku sasa, na ama mambo mengine pia kuyafanya katika huu muda wa usiku.
Na na
Na unakuta hata wale wengine ambao wanajizuia kwa muda wa mchana, lakini ikifika usiku tu wao hawasema mimi bwana siwezi, yani hawakubali kabisa, wanakuwa na ugumu fulani hivi kuweza kuacha ile mambo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani yameharamishwa.
na na naam, na hali ya kuwa yameharamishwa. Naam. Naam,
Kwa hiyo hapa
hawa tunawaambia kwamba kama tunavyojua kwamba kuna mchana na usiku.
Ndio. Mm.
Katika upande wa mchana yako mambo ya lazima kujizuia kwa ajili ya kuichunga ile saumu isije ikaharibika.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam. Naam.
Isije ikaharibika kwa upande wa kwamba haijaswihi, na vile vile isije ikaharibika kwa upande wa kukosa thawabu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yako mambo ukiyafanya katika mchana wa Ramadhani yatakuwa yamekufunguza, na yako mengine ukiyafanya
Naam. Naam. Mm.
saumu haijaharibika, lakini thawabu utakuwa huna.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama wameamua kujizuia mchana tu kwa sababu ya kuchunga zile saumu, lakini jioni ama usiku wanarudi kwenye hali zao za kawaida za kuendelea na yaliyokataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado tunarudi pale pale katika kuwahusia kwamba hakuna muda wowote wala nafasi yoyote ya kuruhusiwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Za kawaida. Naam. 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 Mm.
Kwa hivyo wakijizuia mchana alafu usiku wakaendelea, bado tunawaambia nyinyi mpo katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile bado hamjaipa Ramadhani haki yake.
Subhanahu wa ta'ala. Mm. Ta'ala. Naam.
Kwa sababu haki ya Ramadhani mchana watu wafunge, halafu ikifika usiku watu wakasimame katika swala, ndio.
Naam. Naam. Kwa ibada. Naam.
Sasa kama ule muda wa kusimama katika swala yeye ndo anautumia kwenda kuvuta sigara, kwenda kuvuta bangi, wengine mpaka bangi wanaendelea na bangi zao, na wengine hata pombe wanaendelea na pombe zao.
Naam.
Kwa hivyo tunamwambia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia man sama ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayefunga Ramadhani amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam. Min dhambi. Naam. Naam.
Wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, iko imanan wa ihtisaba hata katika ile tamko la kwanza nimeiruka kwa bahati mbaya.
Wahtisaba. Naam.
Kwa hiyo pia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba atakayesimama katika Ramadhani kwa maana ya kuswali tarawehe basi atasamehewa madhambi yake.
Min dhambi.
Kwa hivyo huyu tunamwambia huu ni muda wa kwenda kusali tarawehe na sio muda wa kuvuta, wa kufanya ilivyokatazwa.
Naam. Naam. Na ina maana kwamba ustadhi, kwamba hii Ramadhani imejigawa katika makundi matatu, ikiwa ni kundi la kwanza, la pili na la tatu.
Naam, ndiyo.
Kwa maana sote waumini wa dini ya Kiislamu watakiwa ile kundi la mwanzo kufanya ile rehma, kupata zile rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikifika kundi la pili ambalo ni maghfira, tuanze kuomba toba tena hapo, na ikifika Ramadhani ya tatu tena hapo tuzidi kufanya zile ibada, tujumuishe ile yote ambayo tumetajaribia kuweza kuyapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kupata katika kundi la mwisho.
Na tupate rehma za Allah. Naam, naam, ehe, naam, zaidi, naam, zaidi, naam, ehe, naam, ehe, naam, naam, naam,
Kwa hiyo ndugu Muislamu ambaye tunatazama kwa muda huu, ambaye katika Jamvi la Hekma, kwa mujibu wa Ramadhani ambao amejigawa katika makundi matatu, na ustadhi hapa ametukataza mambo mengi sana ili kuweza kuto kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hususan hata kama ni mwezi wa kawaida, lakini huu ndio mwezi ambao umetiliwa mkazo kabisa ili tuweze kuyafanya zile ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anadhiridhia yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. Ustadhi, wacha tukamalizie kutokana na muda tena hauruhusu tena na chochote kile cha kumalizia kwa lengo la watazamaji ambao wanatazama hapa moja kwa moja kupitia Asam Online TV kwenda kufaidika kwa siku hii ya leo hapa.
naam, inshallah, naam, naam, inshallah. La kumalizia ni kwamba
Naam.
zaidi katika mwezi tuuchunge zaidi na zaidi mchana wa Ramadhani.
Naam.
Yani usiku tuuchunge kama kawaida, lakini mchana tuuchunge zaidi na zaidi, kwa sababu katika mchana inapatikana saumu.
Kawaida. Naam. Naam. Naam.
Inapatikana saumu. Lengo la kuuchunga zaidi mchana ili zile saumu zetu zile zipate kuswihi.
Naam.
Saumu zipate kuswihi katika upande wa kwamba zimeswihi na hatutodaiwa. Saumu zetu zitakuwa zimeswihi, hatutodaiwa, hatutokuwa na deni. Lakini vile vile saumu zetu zitaswihi katika upande wa kupata zile thawabu alizoziahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yule atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na malipo ya saumu ni malipo makubwa sana, ni malipo mengi sana. Kwa hiyo ili tuyapate haya malipo aliyoahidi Mwenyezi Mungu ya kusamehewa madhambi yetu yaliyotangulia, lakini vile vile na kulipwa mathawabu mengine mengine, basi lazima tujichunge mno katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo tujitahidi zaidi kujichunga katika mchana wa Ramadhani zaidi na zaidi, ili saumu zetu ziswihi, tusiwe na madeni, lakini vile vile tupate thawabu, isiwe tumefunga bure hatujapata thawabu, halafu na juu yake tutakuwa pia tumepata madhambi, na juu yake pia tutakuwa tunadaiwa zile saumu, zitakuwa kwa sababu hazijaswihi lazima tudaiwe, na kudaiwa maana yake tuje tufunge.
Naam. Naam.
Ikiwa hatujafunga katika Ramadhani, hivi tunataraji tuharibu saumu za Ramadhani alafu tunataraji kuja kulipa?
Naam.
Kwa kawaida mtu ule kile kipindi cha kulishughulikia jambo kama halishughulikii tena, yuko pamoja na wenzake na watu wote wapo katika jambo hilo, unataraji akiwa peke yake atalishughulikia?
Naam. Naam.
Kwa hivyo hichi ndio kipindi ambacho tunatakiwa tujichunge sana, tujihifadhi sana, ili tuweze kufikia malengo ya aliyoyaweka Mwenyezi Mungu katika upande wa mwezi huu inshallah.
Naam, asante sana ustadhi. Mimi lakini hapa kabla ya kumaliza, naomba nipitie hizi jumbe ambazo hapa zimeweza kuingia ili kwa lengo la kuweza kufahamu kabisa.
Naam. Naam. Inshallah.
Naweza kusema kwamba hivi mnafanya vizuri sana ama Asam Online TV mnafanya kazi nzuri. Asante sana. Mwingine huyo anakuambia Asante Online TV, big up kabisa. Na huyu mwingine anasema assalamu alaikum, nafuatilia kutoka Canada, naomba kuuliza, mimi mara nyingine hunitokea kinywa kujaa mate mpaka nionje kitu chenye sukari japo kidogo, vipi somu yangu?
Naam.
Nimeuliza kama hivyo.
Naam. Swala la kuonja
Naam.
ni swala ambalo kama atameza kile alichokionja, kama atameza kile alichokionja, basi somo yake itakuwa imeharibika.
Naam. Kionja. Ndio.
Kama atameza alichokionja, somo yake itakuwa imeharibika kwa sababu atakuwa amemeza. Na katika vibatilishi vya saumu ni kitu kutoka nje kuingia ndani.
Naam.
Kuingia ndani katika tumbo au katika ubongo au katika mfano kibofu cha mkojo.
Ndio.
Kwa hivyo kwa upande wa kuonja, hata kina mama wanapika maftari wanaruhusiwa kuonja, lakini wasimeze.
Naam. Naam.
Wakimeza saumu zitakuwa zimeharibika.
Naam.
Lakini bora zaidi sasa, pamoja na kuruhusiwa, lakini kilicho bora zaidi ni kujizuia na kule kuonja.
Naam. Naam.
Si vizuri zaidi.
Sasa ustazi, hali ya huu uchungu ambao yeye yupo nao huyu utaondokaje kati kuonja hapa tu utaweza kuondokaje kati bado umeonja tu hapa mbele, hauja ule uchungu bado itakuwa na imani kama bado haujaondoka, sasa itakuwaje hapa?
Hapo yeye cha msingi ajitahidi kuyadhibiti yale mate yake, kwamba kama kuna uwezekano yakimjia basi asiyakusanye yale mate, asiyakusanye.
Ndio. Ndio.
Kilicho bora asiyakusanye, yakija ayameze, yaweze kurudi yaweze kurudi ndani.
Naam.
Lakini kama mpaka ayakusanye, basi akishayakusanya ayateme. Kama hatoweza kuyameza baada ya kuyakusanya, basi ayateme. Lakini sio kuchukua kitu kingine kilichoko nje ya yale mate akakikusanya pamoja na yale mate, hata kama ni kwa sababu ya kwamba ndio atapata msaada, umeona, wa kutomsumbua yale mate, kutokumkera, bado tunamwambia yeye ajitahidi afanye njama zozote za kufanya asitie kitu mdomoni.
Ndio. Naam. Labda pengine ameyatema pale mate, alafu mwisho wa siku labda kwenda kusukutue, pengine huenda akamsaidia ama vipi?
Ndio. Hakusukutua hakuna tatizo, anaweza akayatema kisha akaenda akasukutua, hakuna tatizo.
Ndio. Naam, asante sana ustadhi, ambaye kwa majibu yako ambayo umeweza kuyatoa na kwa ufafanuzi wako ambao kwa siku hii ya leo umetoa. Mimi nikushukuru sana kutokana na muda ambao umetayari umeshadia, na imani hapa itakuwa ndio tamati ya siku hii ya leo, na tukipata wasa siku nyingine tutaweza kukuita tena ustadhi kwa lengo la kuendelea, ikiwa ni mada hii hii ama ikiwa ni mada nyingine, tutafurahi zaidi na zaidi.
Inshallah. Inshallah. Naam.
Nikwambie karibu sana, asante sana.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Shukran, inshallah.
Mtazamaji wa Asam Online TV, huyo alikuwa ni Ustadhi Muhammad Muhyiddin kutoka maeneo Mikunguni pale, ili ambaye alikuwa anatufafanulia zaidi kwa siku hii ya leo na kutupa uchambuzi kwa namna gani ya kujizuia na maovu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikukumbushe tu wadhamini wetu ambao wametudhamini katika kipindi hiki ni Asam Electrical Media Company Limited ambao wanatudhamini kabisa, lakini pia bila kumsahau direkta mkuu ambaye ni Khamis Juma, ambaye nyuma kamera pia ni Jabir Ridwan. Tulikuwa sambamba, mimi ni Saif Mbaruk, nikuambie tena Ramadhani Karim.